Kama ilivyo ada ya kila siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, Dr. Chachu nakuja kwenye channel yetu ya SNS, kipindi kinaitwa Chachu, na anayekuja kuchambua masuala ya kijamii na kisaikolojia ni mimi ambaye ni Dr. Chachu. Dr. Chachu ni mtaalamu bingwa kwenye saikolojia, lakini akiwa amebobea kwenye masuala ya familia, mahusiano na ndoa pia na malezi. Na nashukuru sana sana watazamaji wetu wanaotutazama duniani kote, kwa sababu baada ya kuwaambia watutumie sauti zao kupitia voice, kiukweli mwitikio umezidi kuwa mkubwa, sauti wanatuma na imevutia zaidi. Kipindi kimekuwa kiko active na kimekuwa kina uhalisia zaidi. Nawashukuru sana, lakini pia niwasisitize msiache kutuma sauti zenu ili Dr. azisikilize na wasaidie hao na wakabili, lakini sio tu kuwasaidia. Sauti yako ikiluka kwenye channel, kwenye kipindi cha Chachu, maana yake inawasaidia watu wengine zaidi duniani ambao wanatazama kipindi cha Chachu. Lakini wale ambao wana comments na wanaotoa ushauri, wanaonisaidia pia dokta kutoa ushauri, wasiache hivyo, kwa sababu kwenye uwanja wetu wa comment hapo tunakaribisha maoni na ushauri mbalimbali kulingana na tatizo ambalo tunazungumza kwa siku hiyo. Kwa hiyo wiki iliyopita Jumamosi na Jumatano tulisikiliza watu wengine, na leo pia tunamsikiliza mtu ambaye ana changamoto katika mahusiano, hadumu katika mahusiano. Mahusiano yake makubwa zaidi akikaa nayo ni miezi miwili mpaka miezi mitatu. Anajiuliza inatokana na nini, inasababishwa na nini, na tumsikilize alafu tujue nini cha kumwambia.
Jambo dokta, mimi naishi Finland, ndiko naishi. Kila siku naikalaka nafuata mashauri yenu gisi mnaongeaka. Nilikuwa naikala hapa naanza fuata hii mliongelea kuhusu mwanaume mfupi na mwanaume mrefu. Kila siku mkiweka mimi naifuataka, kila siku ni mkiweka naikalaka namifuatilia kila video mkiweka, kila programu mkiweka naikalaka naifuatilia. Niliona mnaweka namba, mnasema kila mtu mwenkuwa na tatizo yake atutumie ujumbe, ajirekodi, atume ile rekodi yake. Ndio mimi natuma rekodi yangu. Mimi tatizo yangu mimi ni mambo ya mahusiano na wanaume. Mahusiano yangu haikalaki inadumu muda mrefu. Mwanaume atakuya kweli ananipenda, kitapendana na mwanaume, lakini muda kidogo mahusiano inakia kuisha, na mwanaume anatokaka kwangu bila sababu, hawezi kusema shida wala hawezi kusema hasa ni nini, hata kama sijamkosea, hatugombani wala hakuna shida yoyote, lakini najikutaka tu kila wakati mwanaume ananitoka. Kila muda nikipata mwanaume mahusiano yangu ya dumu, kila muda mahusiano yangu yanakuwa yanaisha kwa bila sababu, kwa bila kuongea sema shida ni hii yenyewe inafanyisha mimi mahusiano yako iishe we na mimi. Hakuna mwanaume ashawahi kuniambia hiyo tatizo, lakini mi mwenyewe najitahidi, nakalaka najitahidi kufuata mwanaume anastahili hivi, mwanaume anapenda hivi, lakini sijui mahusiano yangu yanacheza fasi gani, au sijui wanaume wananiacha juu ya nini. Hiyo mimi nilikuwa nataka mnisaidie kwanza, mnieleweshe ni kitu gani kinasababishaka mwanamke anapata mwanaume na ule mwanaume ni miezi 2 anamwacha ule mwanamke, vile unapata mwingine miezi 2, vile vile mahusiano hayadumu. Manake haifiki asema hata miezi 2 wala 3. Mimi ni tatizo inanisumbua kwanza, na umri wangu unashakwenda, ni umri wa kusema nikuwe na mwanaume pa mlango, lakini yote najitahidi inashindikana. Nataka unisaidie dokta, ni nini inasababisha?
Kama ambavyo umesikiliza na umemsikia vizuri, ni mdada ambaye anazungumza alichokizungumza. Anajiuliza akiwa na mwanaume anafanya majukumu yote ambayo mwanamke anapaswa kufanya, lakini haipiti miezi miwili, ikizidi sana miezi mitatu, mwanaume anaondoka. Anaondoka bila sababu ya msingi. Yani kinachomuumiza ni kwamba hapewi sababu kwa nini ameachwa. Ingekuwa wewe ingekuuma kiasi gani? Lakini swali lake kubwa anauliza, kwa nini anaachwa na wanaume bila sababu na anafanya yale ambayo anatakiwa kufanya kama mwanamke, lakini kwa umri wake ambao anasema ni mtu mzima, Kwa umri huo anahitaji kuwa na mwanaume nyuma ya mlango. Anajua huyu anaonekana ni mtu wa Kongo. Kongo kuna makabila ambao wanazungumza Kiswahili, eh? Kuna Balingala, Baswahili na Bakongo. Yeye ni Baswahili. Sasa anasema nyuma ya mlango, maana yake ni ndani ya nyumba yake. Anataka kuwa na mwanaume ambaye yuko naye. Kwa umri wake si umri wa kusema leo yuko na huyu, leo yuko na yule. Lakini mimi baada ya kumsikiliza kwa kina nimepata maswali matatu makubwa. Anasema umri wake ni mkubwa, lakini ndani ya hapo nimepata maswali. Swali la kwanza, je, alishawahi kuolewa? Swali la pili, ana watoto au ana mtoto? Na swali la tatu, mahusiano yake ambayo alishakaa nayo muda mrefu ni yapi? Ni haya aliyosema ya miezi 2 au miezi 3, au kuna mahusiano ambayo alishakaa nayo muda mrefu sana alafu ikaanza kujitokeza hali hiyo ya mahusiano ya muda mfupi mfupi? Na kama alishawahi kuolewa, aliachika, kwa nini aliachika? Na kama alipata watoto, watoto wangapi? Mmoja, wawili au watatu? Au hajabahatika kabisa kupata watoto? Hajapata watoto kwa sababu labda ana matatizo ya uzazi, infertility issue, au ni bahati tu Mungu hajaamua kumpa mtoto kwa wakati ambao uliokuwa sahihi? Haya ni maswali makubwa ambayo wewe mtazamaji unaitazama na mimi nimekuwa nikijiuliza, na kwa sababu anatazama na amesema anafuatilia kila programu ambayo inapanda kwenye kipindi chetu cha Chachu, basi anaweza kunijibu haya maswali yangu makubwa matatu. Lakini mtazamaji pia naye umemsikiliza, nategemea pia udondoshe ushauri wako hapo chini. Atasoma, lakini tusisimangane. Kuna watu tunasimangana kidogo, tupunguze kusimangana, tuongeze kushauriana na kuambiana nini cha kufanya. Lakini baada ya kumuuliza maswali hayo matatu, mi nataka ni mjibu sasa hilo jambo ambalo ametuambia ya yeye kutokudumu katika mahusiano. Lakini nitamjibu huku nikimwekea akiba. Endapo akinijibu maswali yangu hayo matatu, nitaendelea zaidi pale ambapo nilipoishia. Mahusiano yana umri. Umri wake ni mkubwa, na hao wachumba ambao wanapata au wapenzi anaowapata ni wapenzi wa age gani? Tuassume basi yeye ana miaka 35, 39 au 40. Anapata wanaume wa lika gani? Lika lake au chini ya lika lake? Yaani miaka yake hiyo labda 40 au chini ya 40, au anapata wanaume ambao yeye amewazidi age. Kama amepata mwanaume ambaye ni mkubwa zaidi yake, atakuwa kwenye 45 mpaka miaka 50. So wanaume namna hii maana yake pia ashakuwa na mahusiano ya nyuma au ashakuwa na familia, akadivorce au akaseparate au akafanyaje. Ana experience yake nyingine. Na kama anatembea na wanaume ambao wako chini ya umri wake, maana yake amewazidi experience, amewazidi age. Kisaikolojia tunasema mwanamke ukilingana naye miaka, kwa mfano mimi na miaka 30 labda aidha, na mwanamke ana miaka 30, basi mwanamke anakuwa amenizidi miaka 3 mbele. Kama mwanamke ana miaka 40, mwanaume ana miaka 35, basi kuchukua miaka 5 aliyomzidi kujumlisha na 3, maana yake anakuwa amemzidi miaka 8. Hiyo pia ni changamoto nyingine. Amemzidi experience, amemzidi nini. Na wanaume ambao wana age ndogo wanakuwa na vurugu kidogo katika mahusiano na wanakuwa na wasiwasi mkubwa kuanzisha na mahusiano na mwanamke ambaye amemzidi. Ingawa wachache wenye bahati wanaanzisha hayo mahusiano na yanafanya kazi. Sasa hilo ni kitu cha kwanza. Lakini kama anaanzisha mahusiano na wanaume ambao ni watu wazima wenzie, maana yake lazima awe tayari huyo mwanaume atakuwa ashakuwa na familia tayari na ashakuwa na mahusiano. Kama ashakuwa na familia na mahusiano, maana yake wanazungumza kuhusu experience mbalimbali za mahusiano ambazo pia wao wanakuwa wamezipitia, kwa sababu anakuwa labda kasha divorce, kasha separate, kashafanyaje. Wanakaa wanazungumza, wanaambiana ukweli. Sababu mahusiano ya mwanamke ambaye ni mkubwa ni tofauti na mahusiano ya mwanamke ambaye ni msichana. Mnapokutana, mnaposhare experience, lazima muambizane ni yale vikwazo na mapito ambayo nyinyi mlipitia, ambao ni kwa ukweli kabisa, yani kinaga ubaga, mnaambiana kwa ukweli wote kwamba bwana, mimi kusababisha mpaka ifikishe miaka 40 sina ndoa, sina nini, ni hiki, na mimi kusababisha mpaka ni divorce au ni separate au nisioe kwa miaka yangu iliyofika hii 50 ni hiki, ni hiki, ni kile. Kwa mnapotengeneza mahusiano, mnajua kabisa kila mtu ana experience gani. Kwa ile thamani ambayo mtu mmoja anampa mtu mwingine inakuwa ni thamani kulingana na mapito na experience ambayo amepitia. Kwa hiyo hapo kama ana mahusiano namna hiyo, lazima ajue kwamba wanaume ambao wana umri mdogo wana vurugu, hawahimili zaidi mahusiano ya wanawake ambao ni watu wazima, yani hawawezi kudumu. Lakini kama ni mwanaume ambaye amemzidi age au analingana, wazungumze ile life experience iliyosababisha mpaka katika umri ambao waliokuwa nao waweze Kuwa na mahusiano ya kindoa au washindwe kuwa na mahusiano ya kindoa na kifamilia mpaka sasa. Kwa wakiambizana ukweli, watatengeneza njia yao ya kupita, watatengeneza utambulisho wao, watatengeneza uniformity. Kwenye kuambizana ukweli, mna surrender zile weakness, mna surrender zile interest zenu, kwamba mimi ilisababisha 1, 2, 3, 4, kwamba mimi nilikuwa mkorofi, mimi nilikuwa nakunywa pombe, mimi nilikuwa nachepuka, mimi nilikuwa na gubu, mimi nilikuwa hivi. Haya yote mnazungumza, alafu from there mnatengeneza identity mpya, mnaanzisha mahusiano mapya. Na kusisitiza zaidi kuendelea kubaki na Dr. Chachu mpaka pale kipindi kitakapokamilika, kwa sababu ni kipindi kizuri na kikubwa cha kijamii ambacho kinahusisha masuala ya kijamii na kisaikolojia. Na kipindi hiki kinaendeshwa na mimi Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Na endelea kuwasiliana na sisi SNS na Dr. Chachu kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye screen, na tutumie sauti yako ukiwa na jambo lolote ambalo linakusumbua ili tuweze kukusaidia, lakini uweze kuwasaidia mamilioni ya watazamaji wetu wanaotusikiliza au na kutufuatilia duniani kote. Na huyu ambaye ametutumia sauti, ambaye ni mtazamaji kama ambaye unatazama sasa hivi, tuendelee kumwambia kwamba mahusiano ya Afrika, yeye yuko Ulaya amesema, lakini mahusiano ya ukiwa Afrika na mahusiano ukiwa Ulaya ni tofauti. Na huko Ulaya ambako yeye yupo, wanaume wanaomfuata ni wanaume wa kacha ipi? Ni wazungu au ni wanaume wanaotoka nchi za Kiafrika? Kwamba nchi zingine kama hiyo nchi ya Kongo, Ghana, Nigeria, Tanzania na nchi nyingine yoyote ya Kiafrika, au ni wazungu wanaotoka nchi mbalimbali za Ulaya? Ni nani ambao hasa ambao wanamfuata? Kwa hiyo hii pia ni kitu kingine ambacho yeye hajaweza kudisclose, lakini tumwambie kwamba wanaume wa Afrika na wanaume wa Ulaya wana mitazamo tofauti kabisa kuhusu rika katika mahusiano. Afrika wanaangalia sana age. Waafrika wengi wanapenda wanawake wawe wana umri mdogo, wanaume wawe na umri mkubwa. Lakini kwa wenzetu wazungu hawapi kipaumbele sana kitu cha namna hiyo. Ukiona Rais wa Faransa Emmanuel Macron, yeye na mke wake wamepishana miaka zaidi ya 20. Mke wake alikuwa ni mwalimu kipindi hicho, Macron akiwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo miaka zaidi ya 20 wamefanyaje? Wamepishana. Sasa hii inatuonyesha kwamba kwa wenzetu wazungu ni tofauti, ila kwa Afrika umri ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo atuambie na sisi tumwambie kwamba kama ni wanaume wengi wanaokufuata ni Waafrika, alafu ukiwa na umri mkubwa, unajua mwanamke anapozidi kuwa na umri mkubwa anapunguza ile value, anapunguza ile thamani ya kuwa anafuatwa na kutongoza na kudumu katika mahusiano. Watu wengi huwa wanajiuliza kwamba hadi rika hili unakaa, upo ndani ya rika hili, kwa nini umeshindwa kuwa na ndoa? Kwa nini umeshindwa kuwa na mahusiano? Kwa nini umeshindwa kuwa na watoto? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaume wengi wanajiuliza. Kwa hiyo wengi wanaogopa kuja wewe uwe wa kwanza kufanyiwa marekebisho kwa mwanamke ambaye ni mkubwa. Hususan wanaume wa Kiafrika wana hilo tatizo. Lakini kama unasema unaachwa au dumu katika mahusiano, miezi yako ni miwili mitatu, una play your part kwa mwanaume, una act kama mwanaume, unamhudumia tendo la ndoa, unamhudumia kama mwanaume, unamheshimu, unafanya zile vyote kama mwanamke. Umeshafanya self inventory kujua wapi unakosea, kwa sababu haiwezekani wanaume wengi waondoke tu kimya kimya. Tunasema mmoja, wawili, watatu sawa, lakini wakizidi hapo tunaanza kusema kwamba aidha wewe ndio una tatizo. Ukishagundua tatizo lako ni lipi, kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, hebu fanya self inventory bila kujihurumia. Yaani wewe hebu jichunguze bila kujihurumia, bila kujipa moyo. Lile ambalo ni tatizo lako kubali kwamba mimi weakness yangu ni hii, mimi udhaifu wangu ni huu, alafu ule udhaifu wako ujue ni namna gani unaufanyia kazi. Moja ya kitu ambacho kitakachokusaidia katika kudumu au kupata mahusiano mengine ni kugundua wewe unapwaya wapi, wewe unakosea wapi. Haiwezekani wanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu waondoke tu kimya kimya, alafu tuseme wanaume ndio wenye matatizo. Hapa napata wasiwasi kujua kwamba na wewe pia una matatizo. Je, ushajua ni tatizo gani ambalo linakusumbua mpaka wanaume wanachimba? Hiyo ni lugha ya mtaani kidogo, nimesema kuchimba, yani wanaume wanakimbia. Kwa hiyo self inventory ni tiba yako nyingine. Jichunguze udhaifu wako, uimara wako, ili urekebishe kile kitu ambacho wewe kwako unahisi unakosea. Ukishafanya hivyo utajua wapi unakosea na wapi unapatia. Kwa hiyo mwanamume ambaye atakakuja sasa hivi utafanya yale ambayo wewe umekuwa unayapatia, yale makosa yako unayafanyia kazi. Na imani umenisikiliza vizuri, lakini pia natoa nafasi Kwa watazamaji wetu na wenyewe kuweza kutoa maoni yao kulingana na mimi dokta nilivyozungumza, kulingana na sauti ya mtazamaji wetu ambavyo umeisikia. Nikusisitize tu pia zidi kuwasiliana na dokta kwa namba yake inayopita hapo kwenye channel ambayo ni 0676630901. Nimeisema kwa sababu kuna watu wanasema wanashindwa kuiona. Huwezi jua kuna wengine labda wana matatizo ya kuona ama vinginevyo, ndio maana nimewatajia. Zidi kutumia tatizo lako, zidi kutumia sauti yako. Lakini kuwasiliana na dokta ni unawasiliana nami kupitia namba umeiona hapo chini, pia kwenye Instagram yangu ya dokta_Chachu. Fuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya SNS na fuatilia kipindi cha Dr. Chachu kinachokuja kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumamosi. Mpaka kipindi kijacho, mimi naitwa Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu bobezi kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Asante kwa kunitazama.